Watu wengi wanasema Matola aondoke, lakini nawaambia wana Simba, atakuja Mourinho hapa na ataondoka.
Atakuja Mourinho?
Na ataondoka.
Shida ni nini?
Kinachoitafuna Simba Sports sio makocha wa Simba.
Sio makocha.
Sio, unaelewa? Alafu ona walivyokuwa ni mahodari wa kutafuta makocha. Si ndani ya siku mbili kocha mpya amekuja. Ndani ya mwezi ametimuliwa. Ona walivyokuwa mahodari. Brother, mchezo wa mpira unachezwa hadharani.
Kabisa.
Ili uwe na timu bora ya mpira, lazima uwe na viongozi bora.
Kabisa.
Lazima uwe na viongozi wenye misimamo na mshikamano.
Kabisa.
Si ndio?
Ndio.
Kuna namna viongozi wa Simba wanaona wao ndio wamiliki wa Simba. Wakati sisi mashabiki na wanachama tumewapa Simba kwa dhamana tu. Umenielewa?
Nakuelewa.
Kazi yao ni kuhakikisha Simba inapata matokeo, Simba inatupa furaha. Wao wanalipwa mishahara kupitia sisi mashabiki. Kwa sababu gani? Nitakupa fact.
Nipe fact.
Simba inapokea wadhamini tofauti tofauti. Kwa nini inapokea? Kwa sababu ya wingi wa mashabiki zake na wanachama. Maana yake ni kwamba sisi kama wanachama na mashabiki ndio tunawalipa viongozi wa Simba mishahara. Wakubali ni hivyo, wakatae ni hivyo. Sasa sisi kama watu ambao tumewapa kazi, tumeona kazi ambayo wanaifanya, sisi kama waajiriwa wao hawatutendei haki.
Kabisa.
Na wana Simba wana haki ya kuhoji.
Kabisa.
Ni haki yao kuzungumza. Ni haki yao kusema.
Kabisa.
Sisi hatujakuja kwenye Simba au tuishabiki Simba kana kwamba kuna kitu tunakipata. Kaka, sisi tunasafiri kwenye mikoa mbalimbali, tunatumia fedha zetu wenyewe. Na kama kuna kiongozi yeyote wa Simba Sports alishawahi kumpa shabiki yeyote hela ya kusafiria kwenda mkoani au ya tiketi, atokeze hadharani aseme K Mziwanda, ulivyoenda South Africa nilikupa dola, si ndio?
Aje aseme.
Aseme K Mziwanda, ulivyoenda Morocco tulikusaidia punguzo. Mimi nimeenda Morocco punguzo yenyewe nimenyimwa. Nimelipa dola 1200 cash. Blender shahidi, Chiko Kibonge shahidi. Uzuri waandishi wa habari siku ile mlikuwepo, mlikuwa mashahidi. Punguzo tulinyimwa. Kwa hiyo sisi ndio watu ambao tumewaajiri viongozi wa Simba. Alafu sisi kama wanaongoza mbuzi. Sijui umenielewa? Sisi ni new generation. Na mchezo wa mpira umebeba hatima ya watu. Mchezo wa mpira umebeba furaha za watu. Mimi na kauli yangu moja nasema kuna vitu vinauma zaidi ya mpira. Lakini kuna watu wanaumia zaidi, huenda hivyo vitu hawakuwahi kukutana navyo kwenye mpira. In short ni kwamba wanawakosea mashabiki wa Simba, wanaikosea Simba Sports, wanaidhalilisha brand ya Simba, wameshindwa kutimiza malengo ya wana Simba.
K Mziwanda, kitu ambacho wengi hawaelewi ni kwamba viongozi ambao wanalalamikiwa ndio wanaocheza.
Swali langu nataka nikujibu hivi. Viongozi wetu wataka kuambiwa ukweli. Ukimwambia ukweli viongozi wa Simba ukiambia ukweli, kesho unaitwa ma scout wanasema usiingie uwanjani. Nafikiri mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuzuiliwa kwa sababu sitaacha kuwaambia, nitawaambia, nitawakosoa, tutahoji kwa hoja na wanapaswa kutujibu kwa hoja. Miongoni mwa kiongozi ambaye anajibu kawaida ni Murtaza Mangungu. Waandishi wa habari, nendeni mkamwambie Murtaza Mangungu hivi, anaongoza wanachama wa Simba, anaongoza mashabiki waliojawa weledi wa Simba Sports, wanaojua kwamba hichi ni yes, hichi ni no. Mwambieni Murtaza Mangungu aache kutoa majibu mepesi kwenye mambo magumu. Hii Simba sio familia wala sio ukoo wa mtu. Hii ni Simba ya watu. Hii ni Simba ya wanachama na mashabiki. Kwa nini hawataki? Okay, kama wanahisi hoja zetu haziko sawa, watoke hadharani wazijibu. Hoja inajibiwa kwa hoja, sio kwa mabishano. Sio, umenielewa? Weka hoja mezani tuzungumze. Leo hii ukiniambia timu inacheza vibaya, unaniambia Shomari Kapombe anacheza kama hataki, wewe kama kiongozi ulichukua jukumu gani la kuhusu Shomari Kapombe?
Umwajibishe?
Ulimwajibisha? Au unataka K Mziwanda au Pasi Milioni aende akamwajibishe Shomari Kapombe? Kaka, ukipewa dhamana ya kuongoza jambo fulani, ukawa hilo jambo hujalitimiza, bro, miongoni mwa kiongozi bora.
Tulie, tulie, tuendelee K, tuendelee.
Watu umeona walivyokuwa na hasira?
Bwana wanataka kulivamia ndinga.
Umeona balaa hilo?
Watu wana hasira.
Umeona balaa hilo?
Bwana, bwana, bwana.
Umeona haya yanatokea?
Hapa
Unaona haya dada sogea hivi kidogo. Unaona haya tunazungumza? Haya tunayosema? Haya ndio ambayo tunazungumza. Haya.
Maumivu.
Na watu wako sawa. Yaani usiwakataze watu kutoa hisia zao kwenye mambo ambayo unapaswa mtu kuzungumza.
Sio, unanielewa? Kumzuia K Mziwanda kutokuja uwanjani hauisaidii Simba Sports.
Kabisa.
Unatakiwa kuwajibika kama kiongozi. Kwa nini viongozi wetu sisi wanachukulia simple tu, yani kana kwamba tunayowauliza na kuyahoji ni mambo ya kawaida? Sio, unanielewa?
Kabisa kabisa.
Kama hawatawajibika, hii Simba itaendelea kufungwa.
Asante.
Tumefungwa.
Ndio.
Tumefungwa mwanangu, tumefungwa na kuna namna tulistahili kufungwa. Umenielewa?
Ndio.
Tumecheza mpira vizuri, dakika 15 za mwanzo tumezitumia vizuri, lakini hatukuweza kutumia nafasi ambazo tumezipata. Watu wengi wanasema Matola aondoke, lakini nawaambia wana Simba, atakuja Mourinho hapa na ataondoka.
Atakuja Mourinho?
Na ataondoka.
Shida ni nini?
Kinachoitafuna Simba Sports sio makocha wa Simba.
Sio makocha.
Sio, unaelewa? Alafu ona walivyokuwa ni mahodari wa kutafuta makocha. Si ndani ya siku mbili kocha mpya amekuja, ndani ya mwezi ametimuliwa. Ona walivyokuwa mahodari. Brother, mchezo mpira unachezwa hadharani.
Kabisa.
Ili uwe na timu bora ya mpira, lazima uwe na viongozi bora.
Kabisa.
Lazima uwe na viongozi wenye misimamo na mshikamano.
Kabisa.
Si ndio?
Ndio.
Kuna namna viongozi wa Simba wanaona wao ndio wamiliki wa Simba, wakati sisi mashabiki na wanachama tumewapa Simba kwa dhamana tu. Umenielewa?
Nakuelewa.
Kazi yao ni kuhakikisha Simba inapata matokeo, Simba inatupa furaha. Wao wanalipwa mishahara kupitia sisi mashabiki. Kwa sababu gani? Nitakupa fact.
Nipe fact.
Simba inapokea wadhamini tofauti tofauti. Kwa nini inapokea? Kwa sababu ya wingi wa mashabiki zake na wanachama. Maana yake ni kwamba sisi kama wanachama na mashabiki ndio tunawalipa viongozi wa Simba mishahara. Wakubali ni hivyo, wakatae ni hivyo. Sasa sisi kama watu ambao tumewapa kazi, tumeona kazi ambayo wanaifanya, sisi kama waajiriwa wao hawatutendei haki.
Kabisa.
Na wana Simba wana haki ya kuhoji.
Kabisa.
Ni haki yao kuzungumza, ni haki yao kusema. Sisi hatujakuja kwenye Simba au tuishabiki Simba kana kwamba kuna kitu tunakipata. Kaka, sisi tunasafiri kwenye mikoa mbalimbali, tunatumia fedha zetu wenyewe. Na kama kuna kiongozi yeyote wa Simba Sports alishawahi kumpa shabiki yeyote hela ya kusafiria kwenda mkoani au ya tiketi, atokeze hadharani aseme K Mziwanda, ulivyoenda South Africa nilikupa dola, si ndio? Aseme K Mziwanda, ulivyoenda Morocco tulikusaidia punguzo. Mimi nimeenda Morocco, punguzo yenyewe nimenyimwa. Nimelipa dola 1200 cash. Blender shahidi, Chiko Kibonge shahidi. Uzuri waandishi wa habari siku ile mlikuwepo, mlikuwa mashahidi. Punguzo tulinyimwa. Kwa hiyo sisi ndio watu ambao tumewaajiri viongozi wa Simba. Alafu sisi kama wanaongoza mbuzi, sijui umenielewa? Sisi ni new generation, na mchezo mpira umebeba hatima ya watu. Mchezo mpira umebeba furaha za watu. Mimi na kauli yangu moja nasema kuna vitu vinauma zaidi ya mpira, lakini kuna watu wanaumia zaidi, huenda hivyo vitu hawakuwahi kukutana navyo kwenye mpira. In short ni kwamba wanawakosea mashabiki wa Simba, wanaikosea Simba Sports, wanaidhalilisha brand ya Simba, wameshindwa kutimiza malengo ya wana Simba.
K Mziwanda, kitu ambacho wengi hawaelewi ni kwamba viongozi ambao wanalalamikiwa ndio wanaocheza.
Swali langu nataka nikujibu hivi.
Ndio.
Kiongozi.